Kwanza tuanze kusoma mfano huo wa hotuba kabla sijakuelezea. Wewe ni kiranja mkuu. Swali lilikuwa ni wewe ni kiranja mkuu shuleni mwako, umepata fursa ya kuwahutubia wageni katika hafla ya kusherehekea miaka 50 tangu shule hiyo kuanzishwa. Andika hotuba utakayoiwasilisha kuhusu changamoto wanazopitia wanafunzi. Hotuba ya kiranja mkuu kuhusu changamoto zinazowakumba wanafunzi shuleni kwa wageni katika hafla ya kusherehekea miaka 50 tangu shule ianze. Mkuu wa elimu wilayani, mwalimu mkuu, walimu, wazazi, wanafunzi na wageni waalikwa wote, ni matumaini yangu kuwa nyote mbuheri wa afya. Leo hii nina furaha mpwito mpwito kusimama kandamnasi nikiwa kiranja mkuu wa shule hii ya Songa Mbele, ili sote tuvalie junga swala hili la changamoto wanazopitia wanagenzi katika shule. Hafla Alfa, ningependa kuwashukuru nyote kwa kutega muda wa kuhudhuria mkutano huu wa kusherehekea miongo mitano tangu kuanzishwa kwa shule hii tukufu na watangulizi wetu. Ni bayana kuwa viwango vya nidhamu ya wanafunzi vimeshuka kwa kasi ya kutisha. Ikumbukwe kuwa maadili mema ya wanafunzi ni nyenzo mwafaka ya kufaulisha malengo ya shule. Shule yetu inashuhudia msururu wa matokeo duni yanatokana na kuzorota kwa nidhamu ya wanagenzi. Wengi wao wanadhihirisha mkengeuko wa mienendo miovu. Hulka zao zimegeuzwa fuska inayokaririwa kama shairi na walimu gwarideni. Swali ni je, hadi lini wanafunzi wengine watazidi kuathirika na wimbi hili mbovu la uozo? Kuanza ni itikadi kuwa mgeni ajapo mpokee kwa mikono miwili, ila mtuwie radhi hatungeweza kuwapokea vilivyo. Cha msingi kuwa kuna uhaba wa miundombinu katika shule hii kuanzia kwa bwalo na madarasa, jambo ambalo limekuwa sugu shuleni. Wanafunzi wamebanana katika mabweni kutokana na idadi yao maradufu inayoongezeka kila mwaka. Hili ni jambo la hatari kwani magonjwa yanaweza kusambazwa. Madarasani madawati hayatoshi pia. Kuna uhaba wa vyombo vya kufunzia. Je, ni vipi tutaweza kuwa nchi tajika katika janibu letu ilhali miundombinu haijaimarishwa? Pili ni kasumba za jamii zilizo na mila na itikadi ambazo katika karne hii tunapaswa kuwa tumezisahau. Nafahamu fika mwacha mila ni mtumwa, ila tamu ikizidi tamu wasitamu tena. Kuanza na ukeketaji wa wasichana ambayo imekita mizizi na kushamiri katika janibu letu. Kutokana na amali hii ya jamii, ni idadi nzuri ya wasichana ambao wameacha shule na wengine kuaga dunia kutokana na tendo hili. Wazazi wenye uchu ya mali kulazimisha wasichana kukeketwa ili waozwe. Jinsia ya kiume pia imeathirika kwani wanatwikwa majukumu ya kulinda boma na isitoshe hata kuitafutia jamii. Kutokana na mila hizi, wazazi wameamini kuwa elimu ya mtoto msichana haina umuhimu. Ubia wetu ndio utakaotusaidia kuasi jambo hili. Jambo jingine ni kudorora kwa usalama ambapo imekuwa kizingiti kikuu kwa wale wanafunzi wa kutwa. Visa vya ubakaji na utekaji nyara imeyumbishwa shule yetu na majanadume wenye ashiki kuwatia kina dada hofu. Hii inawakosesha wanafunzi ari ya kuwahi shuleni mapema. Sielewi fika asasi ya tabia hii potovu, ila mniwie radhi, kwani nawaona waja hawa kama maaluni wasiopaswa kuishi, ila tumewaficha. Tumesahau kuwa akumulikaye mchana usiku atakuuguza, atakuchoma. Ombi langu ni mtupe amani ili tufanikishe ndoto zetu na tuweze kuwapiga jeki katika mastahili yenu katika siku za usoni. Suala la nne ni mapuuza na imekuwa donda dungu.
Wanafunzi hawana hawanani vitu anuwai tajika. Ni kinaya kusema mwanzo yupo shuleni, ilhali michango ya kuinua shule hujawahi kutoa. Si sare, si madaftari, bila ya kusahau karo. Wanafunzi huhangaika madarasani, hawana mbee wala tee, na si kwamba hana mzazi, ila ni mapuuza. Ewe mzazi, mtoto japo kito ni zingo zito. Ni vipi wewe mzazi unahisi uonapo mwanao akihangaika huku akishtakia hali yake kwa wenzake, nawe mzazi ni kujishaua na kutuhadaa kuwa umewajibika? Serikali ya kaunti kupuuza kilio cha shule kufadhiliwa bila ya udhuru ni jambo la aibu na mwishowe ni shule kuzama. Miaka 50 imepita na bado hakuna mwanga wa kuwa na maktaba, na matokeo yake ni alama zisizoridhisha. Kuzaa si kazi, ila kulea ndiyo kazi. Hii inasadifiana na jinsi jamii imeshindwa kuilea shule hii. Maktaba ina faida chanya, si katika tu masuala ya kubukua mabuku, ila katika kutujuza ya malimwengu. Wanafunzi shuleni humu hawajapata nafasi ya kupiga hatua kama shule jirani katika matokeo. Nasema peupe peruanja kuwa endapo jamii itashikana na kufanya mchango wa kuzindua maktaba, basi nawahakikishieni matokeo bora. Kidole kimoja hakivunji chawa, ila mshikamano wetu ndio nguzo yetu. Ninapomalizia, sitasahau wale wanajamii waliojazwa kasumba za ukabila na kuioza hata kwa wanao. Hali hii imewatia walimu wengi hofu, kwani wanahisi hawapaswi kuwa hapa. Je, ni faida gani ipo hapo? Matendo hasi yameshuhudiwa kuwa kabila fulani ndilo linalopewa kipaumbele. Matokeo yake ni nini kama si vita na mgawanyiko miongoni mwetu, wanafunzi kuacha shule na hata uhaba wa walimu? Wanajamii, hatujafa, hatujaumbika. Wacha tuwe mamoja ili nasi hapa shuleni tuweze kusaidiana na kuimarika na tusiwe wenye tutuo katika masuala ya jamii. Natamatisha kwa kusema, akisema mwendo wazimu, msikiaji awe na akili. Na washukuruni nyote kwa kuwa watulivu na kunipa masikio yenu. Ikiwa nimemsuta yeyote, naomba niwie radhi. Langu ni kuwasihi muyapime niliyoyasema kwa mizani na tuhamasike ili tuipeleke shule yetu mbele. Asanteni na Rabana mwenye kuneemesha rehema awe nanyi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa hivyo.